Mtazamaji wa PMTV, bwana, kama ilivyo kawaida unaendelea kupata zile habari za michezo ambazo zinakuwa zinakujia kila siku kupitia PMTV. Ukiingia YouTube unaandika PM_TV, una subscribe na unakuwa uko katika nafasi nzuri ya kuweza kupata habari mbali mbali ambazo zinakuwa zinaendelea kutokea. Lakini hii leo tupo katika uwanja wa Mo Simba Arena unaopatikana eneo la Bunju, na hapa kubwa zaidi ni kuangalia mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wapo katika maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Singida United, mchezo ambao utafanyika katika uga wa dimba la Mkapa. Na hapa kama unavyoona
Tutamtaja mtu ambaye mmemtaja.
tayari timu imeisha wasili na benchi la ufundi tayari wao waliwasili hapa mapema kabisa kupitia gari ndogo na kupitia gari kubwa. Simba wakawa wamewasili na basi lao. Tunachosubiria hivi sasa ni wachezaji wapo ndani ya basi kama ambavyo unaliona hapo, wanajiandaa kwa ajili ya kuingia katika mazoezi. Wapo ndani wanaendelea kujiandaa na tunasubiri kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja wa mazoezi. Pia utaweza kupata kuona kwa sehemu yale ambayo yatakuwa yanafanyika katika mazoezi. Kibu Denis huyo hapo, moja kati ya wachezaji wa Simba, lakini vile vile Nelson yupo Okwa pale, Sadio Kanouté, Gadiel Michael, Kennedy Juma Wilson, lakini Jean Baleke Okoth yupo hapo naye vile vile, mshambuliaji ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea klabu ya soka ya Tout Puissant Englebert de Mazembe, TP Mazembe. Na huyu pia amewahi kuwa mfungaji wa ligi kuu ya soka nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Linafoot ikifahamika hivyo, yeye akiwa ameingia Simba katika dirisha dogo na tayari amefunga bao moja kwenye mechi za ligi kuu ambazo amecheza, na ulikuwa ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Huko ndipo ambapo Jean Baleke alifungua akaunti yake ya mabao akiwa na bao moja mpaka hivi sasa. Moja kati ya vitu ambavyo kwake vinasubiriwa ni pindi atapoanza msimu mpya, ushindani wake na Mayele. Lakini vile vile Phiri yuko hapa, Moses akiwa ameshuka naye kutoka kwenye gari pamoja na Peter Banda. Hawa wote walikuwa ni wachezaji wenye majeraha, lakini hivi sasa wamefanikiwa kuanza mazoezi mepesi. Lakini Sawadogo kiungo wa mpira naye vile vile na umbo lake refu kweli kweli, akiwa anashuka kuendelea sehemu ya mazoezi, moja kati ya nyota ambao walikuwa wanadaiwa kutokuwa na utimamu wa mwili. Lakini vile vile Watara Mohamed Amo beki wa mpira akiwa anashuka kutoka kwenye gari na kuelekea eneo la mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena, uwanja unaopatikana katika eneo la Bunju jijini Dar es Salaam. Wengine huita nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini wao wenyewe wakazi wa Bunju hawezi kuambia ni nje ya Dar es Salaam. Hapa ni Dizim Bongo, Dar es Salaam. Lakini kujuze tu kwamba katika msimamo wa ligi Simba kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 50, pointi 50 kibindoni mara baada ya mechi 21 walizocheza wakiwa Wakiwa wameshinda mechi 15, wametoka sare mechi 5 na kupoteza mchezo mmoja. Joash Onyango, lakini vile vile Tanzania 1 Aishi Manula Salum, kijana wa mji Kasoro Bahari Morogoro, naye vile vile akiwa anashuka kwa ajili ya kuelekea kwenye mazoezi. Bado kuna wachezaji wengine wapo kwenye gari. Kumbe kwamba Simba atakuwa na mchezo dhidi ya Singida United, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC, ambapo Singida Big Stars wao wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 21, wana point 43 wakiwa wameshinda mechi 13 kati ya 21 walizocheza. Wamepoteza mechi 4 na kutoka sare mechi 4. Tutakuwa tunasubiri kuangalia wengine ambao pia wanashuka kwa ajili ya kuelekea katika mazoezi, lakini tayari tumeona wachezaji ambao wiki chache nyuma walikuwa hawapo katika uwanja wa mazoezi. Hapa namaanisha Peter Banda pamoja na Moses Phiri tayari wameungana na wenzao kwa ajili ya mazoezi. Moja kati ya manahodha ndani ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, nahodha msaidizi, kapteni msaidizi, vice captain, naye vile vile ameshuka kuelekea kwenye eneo la mazoezi. Hii ni PMTV, kupitia PM_TV utakuwa unaendelea kupata kila ambacho kinaendelea kujiri.